Ndio kitabu ya mwisho ya Old Testament. Na hapo ndipo Mungu aliamua kuongea sana kuhusu giving. Ingawaje amenena katika vitabu nyingi, lakini sitaki kuguzia nyingi kwa sababu ya wakati. Lakini Malaki mlango wa 3 mstari wa 6 akasema, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndio maana ninyi hamukuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Tokea siku za baba zenu mumegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamukuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Msimwibie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo mstari wa 8 ndio tunaambiwa tusimwibie Bwana, kwa sababu sisi tunauliza tutarudi kwa namna gani? Tutarudi kwa namna gani? Mtumishi wa Bwana akinenewa maneno haya na Roho wa Bwana, na ikawa ni Mungu mwenyewe ananena, akasema atitokea siku za baba zetu tuligeuka upande tukayaacha maagizo yake. Kwa hivyo hata wengine tulio hapa tunaangamia kwa sababu ya makosa iliyofanywa na baba zetu. Bwana asifiwe. Na ilipofanywa hiyo makosa, na sisi hatukujua njia ya kugeuka tuondokee makosa ile ilifanywa. Na ndio sababu siku kama ya leo, kwa sababu Bwana anatupenda, ametuleta hapa ili aweze kutugeuza. Praise be to God. Anatunenea mambo kama haya ndio sisi tusije tukashikwa na laana iliyowashika iliyotutangulia. Ndio sisi tuondoke katika ile barabara ambayo wengi walipoingia ndani ya hiyo barabara waliangamia. Mwathani agocwo. Wakati Bwana anataka tuone mambo kama haya, ni ili tuweze kushika ya kwamba kuna mahali ametugojea, na sio sisi tu anagojea, aligojea mpaka wale walitutangulia, lakini kwa sababu hawakujua na wengine hawakuelewa wakaangamizwa. Ninapoangalia jambo hili nalifananisha na ile safari ya wana wa Israeli. Wakati watu wale wote walikuwa wametolewa Misri, walifika katika jangwa, wakawa watu wa mioyo migumu, wakakosa kutii maagizo yale Bwana aliwanenea, wakawa wanalalamika sana. Watu hawa, kuna wakati moja Mungu aliambia Musa, ondoka ndani yao niwamalize na nitatengeneza wengine niwafikishe Kanani. Lakini Musa, kwa sababu alikuwa mtumishi aliye na moyo wa Mungu, akamwambia Bwana, usiniambie niondoke. Mungu tazama, nikiondoka uwamalize hawa watu wa kule tulitoka, watabaki wakisema wewe hauna uwezo. Mwathani agocwo. Kwa hivyo akawaambia usiwamalize, akawaombea. Mungu alisikia, lakini alimwambia kwa sababu ya hiyo sitawamaliza, lakini nchi ambayo nimewaahidia hawa hawataingia, lakini watoto wao ambao watazaliwa, wale ambao hawajajua mambo haya, wakinitii na wafuata maagizo yangu, hao ndio watakaoingia. Praise be to God. Kwa hivyo nchi ya Canaan, Biblia inasema ya kwamba watu wale wote walikuwa wa zamani, watu wale wote walikuwa wametoka Misri, ambao waliona miujiza ikitendeka kule wakati Musa anaweka ile kijiti yake chini, hakuna hata mmoja aliingia isipokuwa Joshua na Caleb. Praise be to God. Wengine wote waliishia katika jangwa, na Joshua akahusika kuingisha watu wale katika nchi ya Canaan. Watoto wale wote walikuwa wamezaliwa katika jangwa. Na ndio sasa huwa tunaona katika neno la Bwana ukisoma katika Joshua 5 inatuonyesha ndio Mungu alimwambia Joshua, inuka, jitengenezee visu vya mawe, utahirisha watu hawa kwa sababu wamezaliwa katika jangwa. Kwa hivyo hao hawakuwa wametahirishwa, walikuwa wamezaliwa katika jangwa, na Mungu hapatianagi urithi wake kwa watu ambao hawajakomaa. Bwana Yesu asifiwe. So ndio waende wamiliki nchi ya Canaan, ilibidi amwambie Joshua, kwanza mumevuka mto Jorodani, mahali ambapo mumeweka kambi ya kwanza, sasa hapo tengeneza visu na uweze kutahirisha watu hawa, kwa sababu wote wamezaliwa jangwa na wale walikuwa wamekomaa wote wamekufa. Mwathani agocwo. Na Joshua alipofanya hivyo, wakati ule wakakaa pale, wakapatiwa chakula pale, wakakula, wakapona, wakaanza safari. Walipoanza safari na walipofika tu hapo wakianza, hapo ndipo mpaka mana iliishia, na kutoka hapo wakaanza kukula chakula cha nchi. Praise be to God. Kuna level Bwana anataka kutufikisha wapendwa. Na hii ninaomba Bwana atufungue masikio ya kiroho tukaweze kuielewa, maana iko katika ulimwengu wa roho. Vile Bwana anakuja kuponya taifa letu lilikosea kwa sababu liligeuka likakosa kushika maagizo ya Bwana, tukatawaliwa na tamaa nyingi, tamaa.
Mpaka sisi mpaka wa siku ya leo zinatu affect. Isipokuwa mtu yule atasimama amwambie Bwana, nimefanya agano na wewe, nitatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema ati wala hamukuyashika maagizo yangu. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani? Mstari wa 8, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mumeniibia zaka na dhabihu. Kwa hivyo Mungu akataka kuwa specific. Akasema ya kwamba nirudieni, wazazi wenu waligeuka wakaacha maagizo yangu. Bwana, siku kama ya leo naona wengi aliwainua wakamwacha Mwathani agocwo. Wengi aliwabariki wakasahau kule Bwana amewatoa. Sasa anatuambia sisi, nirudieni nami nitawarudia, na nikiwarudia nitaweza kuwaponya. Maana Mungu anapoturudia ni kusema atatuponya, lakini kwa sababu sisi tuko tu na ile damu ya wale waliotuzaa, tuko tu na ile damu ya mambo yale ya wizi. Sasa tunajiuliza tulimuibia Bwana namna gani? Praise be to God. Anauliza, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Ati wengi ni maswali wanauliza, Bwana tumekuibia kwa namna gani? Na yeye Bwana anasema mumeniibia kwa zaka na dhabihu. Kwa hivyo anakuwa specific, anasema tumemuibia kupitia tithes and offerings. Praise be to God. Ili tuweze kujua ni wapi. Unajua wakati mwingi watu walichukua mahubiri haya ya giving kama sio ya kiroho sana. Lakini wapendwa, ninataka niwaambie, wakati Bwana alikuwa ananinenea, kama kuna mahubiri ambayo ni ya kiroho na inafanyaga mtu akaribiane na Mungu sana, ni mahubiri ya giving. Praise be to God. Maana mambo yote tunaweza kumwambia Bwana tunakupenda, tunaweza kumwambia Bwana tunapenda njia zako, lakini inapofika ni mahali utashirikisha Bwana vitu zako, upendo wako sasa ndio unaonekana kama ni wa kweli. Praise be to God. Ni kama mzee ama mke awe ameolewa na ukuta mzee anakaa pale tu kumwambia ninakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Mama yule atathibitisha ule upendo. Ikiwa yule mzee anakuja na pesa anamwambia nimekununulia hii. Praise be to God. One kwendaga kura ni atiga Mwathani agocwo. Because ataona upendo ulio wa kweli. Lakini akiishi kuambiwa ninakupenda, unaona kama ataona upendo wa kweli? Ataanza kusema wewe ni muongo, unaniambiaga umenipenda, lakini hakuna jambo unafanyaga. Anakwambia amekupenda. Alafu ukimwambia si uninunulie nguo ya Christmas, anakwambia mimi sina. Bwana Yesu asifiwe. Sitanunua, sitakupatia. Mtu huyu kweli anakupenda? Hakupendi. Kwa hivyo naye Mungu anasema kama tunampenda, upendo wa kweli huwa unadhibitika. Hata mtoto wako atakuita mzazi mzuri wakati ataona vile unashughulikia mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wale hata wamelelewa katika shida nyingi sana, na wakaangalia wakatazama mama yake ama baba yake akienda vibarua ili mtoto huyo asome. Akaona mtoto yule, akaona mama yake ameenda amelipwa 200, amekuja amemwambia mtoto wangu hatuna chakula, lakini shika hii pesa peleka shule. Si mtoto ataona upendo wa mama? Ndio unakuta watoto wale wakikuwa wakubwa ndio wanasema mimi siwezi nikakaa nyumba nzuri kama wazazi wangu walionilea na shida hawajakaa nyumba nzuri. Sitakubali kuishi maisha ya mimi kujifurahisha wakati ninaona watu walioteseka na mimi hawajakaa vizuri. Praise be to God. So unakuta watoto wale wanarudi mpaka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. So na sisi ndio Mungu aone upendo wetu. Ndio sababu aliweka hii mahubiri hapa ili tuweze kujua kuhusu giving, maana hiyo ndio inathibitishaga upendo ulio wa kweli. Akasema ya kwamba ati tunamuibia kwa zaka na dhabihu zetu. Na mstari wa 9 anasema ninyi mumelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Praise be to God. Bwana anasema ya kwamba ati wakati tunakosa kuwa waaminifu kwa kumtolea zaka, na hii ni yeye mwenyewe alisema ili apime mioyo yetu. Ndio wakati mmoja tuliona hata sadaka ikitolewa kanisani, Yesu akasimama pale atazame, kwa sababu ni yeye analetewa na anataka kuthibitisha mioyo ya watu ambao wanaweza kubarikiwa. Praise be to God. Na akiwa hapo ndipo alisema mama huyu ametoa kuliko watu wote. Kwa hivyo aliona huyo mama kwa sababu alitazama ametoa nini. Akarudi akapima na moyo wa huyo mama. Akaona huyu mama, maana Yesu alikuwa na discernment. Akaona huyu mama ametoa kuliko watu wote. Na akasema huyu mama ndiye ametoa kuliko watu wote. Kwa sababu ya nini? Zaka zimeunganishwa na madhabahu ya Bwana ili zifanye ukamilifu wa Mkristo uweze kuonekana. Ndio wewe uweze kufikia viwango vyako vya ukamilifu, lazima giving zako ziwe pale ndani. Mwathani agocwo. Zikiwa pale ndani, sasa utakuta kuna mambo Mungu anakufurahia, na akikufurahia, hapo ndipo tunaingia katika Isaia 62. So Bwana ameniambia, watu wengi wangu wameniomba, wamenililia, lakini hawajashika maagizo yangu na sheria zangu, na kwa sababu ya hiyo sasa wanakuta hata wakilia mimi sijibu, kwa sababu Mungu wetu ni wa haki, na akiwa Mungu wa haki anafuata barabara ya haki ili atimize mambo ya haki aliyonenea wenye haki. Praise be to God. Akasema nyinyi mumelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Anasema leteni zaka kamili katika ghalani mwangu, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Leteni zaka kamili ili kiwemo. Wapendwa, wacheni niwaambie, wakati Mungu anataka kujifanyia kazi, unajua mambo mengine kama haya, hata si watu wengi wanaweza hubiri giving. Praise be to God. Sio watu wengi wanaweza simama hapa waongoze giving, kwa sababu kama wewe si mwaminifu wa giving, hauwezi simama uambie watu watoe. Mwathani agocwo. Mahubiri kama haya, nao watu wengi, nao wengine wanaogopa kwa sababu wanaonaga vile wataonwa na watu. Maana lazima uangalie mioyo ya watu. Sio watu wengi wanapenda topics za giving. Mwathani agocwo. Na kwa sababu ya ile nilihubiri hapa nikasema Romans chapter 12 ambayo inasema tugeuzwe mawazo na nia zetu, tusifananishwe ama nia zetu zisiingiane na nia za watu walio ulimwenguni. Neno hilo huwa linasema hivyo kwa sababu watu wengi wakinenewa maneno ya giving, mawazo yao inakimbiaga. Mimi nikiongea hii naiongea nikiwa ndani ya Roho Mtakatifu. Praise be to God. Maana Bwana aliniambia enda ufundishe watu wangu. Wengi wamekosa kufundisha vile giving ilivyo kwa sababu wanaogopa watu watatubeba namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya hiyo, nao watu wengi wametembelea katika level za umasikini na level za shida mingi, ikawaje wamependa Bwana kwa sababu kulikosekana watu wataambia watu mahali hapa hauendi vile Mungu anataka. Kwa hivyo hata akitaka kukutembelea hatapata njia. Mwathani agocwo. Kumekosekana watu wa kucorrect, watu waambiwe, na ndipo kwanza Bwana akatukamata msisi. Maana wengi wametanguliwa na pesa. Unakuta Bwana amekubariki. Akikubariki unaweka kalamu na karatasi, una mahitaji yako yote umeyaweka mbele. Praise be to God. Ukimaliza pale mwisho kuweka full stop, ukauga huyo na cia Ngai gutire, pesa yangu imeisha. Si Mungu una understand? Tuturaga na mahoya makwira Ngai, Mungu una understand. Ni kweli ata understand, lakini utaenda pole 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 pole, ukuta Mungu ameanza kuondoka kwa sababu haukujua ati kuna sheria inasema kwanza tumuheshimu Bwana na tumuweke mbele ya mambo yetu yote. Praise be to God. Na watu wale huwa wanainuliwa. Huwa wanainuliwa kwa sababu ya kujua. Unajua hii ndio kizazi cha kwanza na ni foundation tunaweka. Si tuko katika uongozi wa tano katika taifa letu. Tumemaliza 4 generations. Praise be to God. Cha kwanza, cha pili, cha tatu na nne. Wakati tunaelewa giving vile inafanya katika maisha yetu na mambo yale Bwana anataka tufanye, wapendwa, tutaweza kufikia mambo yale Bwana anataka. Kwa sababu kwetu anataka kutuondolea tamaa iliyowashika wengi wakazuilika. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hapo hakurudi tena kupewa pesa ingine. Bwana Yesu asifiwe. Maana kitu moja Bwana anafanyaga wakati tumeaminika na fungu letu la 10, hata kama ndio zinatuwekea security. Number 2, zinatufanyaga Mungu atufungulie mawazo yetu inafunguliwa. Tunapata ideas. Praise be to God. Sasa hauendi tu kuweka kazi ya mawazo yako. Unajua wakati sisi waaminifu, na ndio Bwana anasema ati hii laana itawapata. Anafanyaga kuharibu mpaka mawazo yako. Unajikuta kama vile nilisema hapa siku nyingine, badala ya uende ukanunue zile vitu ulikuwa unataka, unaenda kununua zile haukupanga. Baadaye ndio unagundua ni pesa yako umeharibu. Wakati umeiharibu, umeiharibu kwa nini? Kwa sababu Mungu Umekosa kuwa mwaminifu, anashikaga mawazo yako anaharibu. Praise be to God. Idea zile zinafaa kukuja kutoka kwa Bwana zimeshikamana na baraka, zimeshikamana na kupanuka, ndio uone ukuu wa Bwana. Idea hizo Bwana anaziondoa kwako, anapatia watu walio waaminifu. Sasa wewe ile kiidea inakuja, pengine ni watu wamekwambia kuja tufanye hii, ni mzuri, na wewe unasema na ni mzuri. Kumbe ni Mungu amekuweka mawazo hiyo ambayo sio ya kushikamana na ile mawazo ya baraka, maana wewe si mwaminifu. Sasa unakuta umeambiwa lete 50,000 tuweke kwa hii kazi, maana italeta mafanikio. Sasa unatoa 50,000 na haujakuwa mwaminifu kwa Bwana, unaweka kwa kazi. Baada ya miezi mbili unaambiwa pesa zetu zilipotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Wakati Bwana anatuambia tumelaaniwa, ni wakati anajua wewe umekosa kuwa mwaminifu kwangu. Nazo idea zile mimi hupatia watu waaminifu, sitazileta kwa barabara yako. Wewe kila wakati utajipata na idea za watu wanapotea. Ndio utakuwa unajaribu jambo hili linaanguka, unajaribu hili linaanguka. Hiyo yote ni laana hii. Praise be to God. Biblia inasema wakati Yakobo aliweza kuelewa, alipokuwa anaenda na hakuwa na chochote, alipotokewa na Bwana aliacha amemwaga mafuta katika lile jiwe, na akamwambia Bwana, hapa nimefanya agano na wewe, ukienda unibariki 10% ya vitu zangu zote nitakutolea. Si hiyo ni tithe? Wakati ameagiza Bwana hivyo, Bwana alimtazama akaona hana. Ni nini Bwana alifanya? Alimfuata, akaenda kumwekea protection kule, akaenda kumlinda. Ndio tunakuta na akampatia idea, akampatia katawi ambako alimwambia, kwa sababu umefanya agano na mimi na nimepima moyo wako, nimeona. Unajua kuna watu tunafanyaga maagano ya uongo. Tunafanya agano lakini tunajua ni Mungu tunashika geta, ni ya kudanganyililia Bwana ndiye akuje kwetu. Geukia jirani mwambie hautashika Bwana geta mara mbili. Ya kwanza unaweza faulu kumshika na afanye, lakini ya pili hautashika Bwana geta, atakuwa mwerevu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utafanya agano tu la uongo mara kwa moja. Bwana nibariki na kazi, ukinibariki nitakuja nikutolee vitu hizi na hizi. Bwana si atakupea kazi? Alafu unakosa kuwa mwaminifu. Unafikiria ati utakuja mara ya pili umshike geta ingine kama hiyo. Sasa ukikuja tena kumwambia, hata ile alikuwa amekupatia tayari imeanza kutapakaa. Praise be to God. Kwa sababu yeye ni mwaminifu. So alipima moyo wa Yakobo, akaona amefanya agano from the bottom of his heart. Na huyu mtu, na ndio Mungu anasemaga anatupima mioyo. Alipoona hivyo akafuata Yakobo. Amemfuata kule, amembariki na baraka zote, mpaka amempatia idea. Wakati unakuja unanyang'anywa kondoo zako na Laban, usilalamike, usiwe na shida. Wewe hizo amekuachia baya baya, shika hizo, enda nazo. Kwa hivyo Yakobo akapewa moyo usio wa malalamiko. Watu wale huwa wanatii sheria za Bwana, hawanaga malalamiko. Hata ukikuja umwambie hii kitu munyang'anye, atakwambia God bless you. Kama ni Mungu ameona hivyo, Mungu akubariki. Lakini mtu ambaye si mwaminifu, na ningetaka ugeukie jirani yako umuulize kama ni mwaminifu, maana watu wasio waaminifu ndio wanapigaga makelele. Anapiga makelele mpaka usiku. Na nĩ kĩndũ kĩmwe tu atunyirwo. Mwathani agocwo. Muulize wewe, pengine unapigaga makelele hiyo. Ukigua mundu ucio negenaga utuku wothe, afadhali badala apoteze usiku wake kwa maombi akiambia Bwana ni asante, no akeshe akinegena. Mwathani agocwo. Amekosewa na watu hawa, anapiga makelele, anakosa usingizi. Yakobo alipatiwa moyo. Kwa hivyo ni Mungu hupeana mpaka moyo wa amani. Ati unaweza fanyiwa mambo na hautajilipishia na hauna shida na mtu. Praise be to God. So hata hiyo mioyo ni Mungu anapeana kwa sababu umekuwa mwaminifu. Yakobo akaambiwa wakati Baba anachukua kondoo zako akiona zimezaana, wewe usijibishane na yeye. Chukua zile amekupatia. Anazichukua, akienda zinazaana tena. Labani tena anasikia wivu. Hapa kuna watu Bwana anataka atawabariki mpaka watu wale ambao wamewaaminia mambo wasikie wivu. Praise be to God. Watu wale wamewazunguka. No Mwathani arakwĩra ũndũ ũmwe, usilalamike. Praise be to God. Wewe hakikisha ni mwaminifu. Biblia inasema uaminifu ukiitana, Mungu husikia na huitika. That's why aliwaambia ya kwamba tusimuibie Bwana, tusishikwe na laana. Tulete zaka zote kamili. Hii inasema ya verse 10 ni mtu ajipime. Maana inapofika ni kwa zaka, Mungu si ndiye Mungu tu na wewe ndiye unajua. Sasa wewe ukijipima, wewe leta kile unajua umeleta kamili kwa Bwana, wewe peleka. Ukidanganya, si ni wewe utajua tu umedanganya. Kwa Hivyo hiyo ni between you and God. Ndio sababu alisema ni yake, maana hata watumishi wanaondolewa. Praise be to God. That's why wakati Anania na Safira walisema tutaenda tuuze shamba yetu tulete zote, walienda wakakamatwa na hiyo roho, wakasema hii wacha tugawe. Wakati waligawa, na wao peke yao ndio wamejua vile wamefanya, hata mtumishi hangejua, isipokuwa Roho Mtakatifu alishuka ndani ya Petro. Maana Roho ndiye huchunguza mawazo ya Mungu na anaelewa mawazo yetu. Yeye mchunguzaji akaingia ndani ya Petro, akamfungua macho. Petro akaonyeshwa waizi wamesimama mbele zake. Akawauliza, kwa nini mnadanganya? Kwa nini mmedanganya Roho? Hata hakuuliza kwa nini mmenidanganya. Kwa nini mmedanganya Roho? Hata kabla wajibu, Anania alikuwa chini. Mke wake naye kuletwa vile vile. Kwa sababu ya nini? Hii sheria, wapendwa, wacheni niwaambie. Kama wewe unataka kutembea mbali na Bwana, shika agizo hili. Maana ukilishika, hii ni pale unapimagwa moyo wako wewe tu na Bwana. Na hii ndio protection ambayo Bwana hupatia watu. Ati hata watu wote wanaweza kuwa wamekuinukia, hata waandike vibandiko wakisema wewe ni mbaya. Praise be to God. Kama wewe ni mwaminifu kwa hii njia ya fungu la kumi, usiwe na shida. Acio marandika ibandiko watakuja kuziondoa wakisema mtu huyu alikuwa mwaminifu. Praise be to God. Kwa hivyo hii ndio sheria moja inafanyaga mtu wa Mungu atetee mtu wake bila kuingiliwa na watu wengine wote. Na hii ndio unasikia tunafika mahali tunasema kama maana Mungu ndiye anajua, wacha kama amekosea Mungu atathibitisha, kama hajakosea Mungu atathibitisha. Maana kuna mambo hatuingiagi ndani ya mioyo. Praise be to God. So kama wewe unataka kesi zako na mambo yako yatatuliwe na Mungu mwenyewe, kama ile ya Mordekai angemalizwa bila kujua anapangiwa, kuwa mwaminifu na taifa. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo ndio ratili peke yake Mungu anataka huwa anapima watu wake nayo. Verse 11 anasema, verse 10, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkinijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Verse 11, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hata upukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Praise be to God. Kwa hivyo hapa Bwana anatuambia tukifanya hivi, anasema ni kumjaribu, tumjaribu. Na nilisema hapa katika Biblia yote hakuna mahali pengine tumeruhusiwa kujaribu Mungu. Praise be to God. Si hata kuna maandiko inasemaga yeyote atakaye jaribu roho vile atafanywa. So hakuna mahali pengine tumepewa sheria ya kujaribu Mungu isipokuwa katika Malakai, na ni kupitia giving. Anasema mnijaribu muone kama sitawafungulia malango. Hiyo ni kusema nini ikitafsiriwa? Bwana anataka kusema wewe ukiwa mwenye haki katika fungu lako la kumi na umtolee Bwana kwa njia ambayo inafaa, sasa wakati atakuwa amenyamazisha vinywa za watu wote waliokuinukia, si watakugundua wewe ni wa haki? Wakikugundua, utajiri wako unaanzia hapo. Ndio unaona hata watu wale wameajiriwa kwa makampuni, ukitazama na wale wamekuajiri wagundue wewe ni mwenye haki, kuinuka kwako kumeanza. That's why anasema munipime muone kama sitawafungulia madirisha. Hiyo ni kusema ya kwamba uaminifu wako, na unaweza kuwa mwaminifu na ukuta ndio uko na vita nyingi sana, unainukiwa sana, but wewe simama imara, kwa sababu katikati ya hiyo vita pengine hapo ndipo Mungu amesema nijaribu uone kama sitafungua madirisha. Kwa sababu watu wengi kama mnafanya na wao kazi na wamekunena, wamesema mambo mengi, wamepigana na wewe, alafu umepimwa dakika ya mwisho, Mungu amekudhibitisha. Si tumeambiwa Mungu anadhibitisha watu? Amekudhibitisha kuwa wewe ni mwenye haki. Watu wale ambao walikuwa wamekutazama pengine ni wakubwa wako, wanasema haya, huyu mtu ndiye mwenye haki, huyu ndiye tunahitaji hata kuinua awe kiongozi. Praise be to God. Kwa hivyo kama ulikuwa unafanya kazi unafanyia na huku chini na haki yako imethibitishwa na mbingu, lazima utaanza kumwagiwa baraka mpaka ukose mahali pa kuweka. Na sisi ndio Bwana anataka, kwa sababu wengi wetu hapa ikawaje tumeokoka, tumenyima Bwana nafasi ya kutumwagia baraka.
Na ndio sasa kanisa la Bwana linadhihakiwa, linadharauliwa, linatukanwa kwa sababu nalo limekuwa na watu ambao hawajui kushika sheria za Mungu wao. Praise be to God. Ukisoma katika Jeremiah, alitumwa kwa the Rechabites, akaenda kwao, akaambiwa na Mungu, enda uwaletee divai, umetuletea hii. Sisi tumeshika sheria za baba zetu, walituambia tusije tukakunywa divai na tusipande mizabibu na tusitumie chochote kinatoka katika mizabibu. Wakarudi wakasema, baba zetu wakatuambia tusije tukajenga manyumba tukae kwa hema. Kwa hivyo sisi hata kama ni Mungu amekutuma, hatutakubali kuharibu mambo yale tuliambiwa na baba zetu na tukaheshimu. Praise be to God. Mimi nafikiria wakati Jeremiah aliambiwa hivyo, pengine angekasirika aone watu hao ni kama hawaheshimu Mungu. Lakini Mungu alikuwa amempeleka amfanyishe yeye mtihani, amuonyeshe vile watu wengine wanashika maagano ya baba zao. Praise be to God. Na hapo ndipo aliwaambia, enyi wana wa Israeli, kama hawa ni wana wa Rekabi na wameshika sheria za baba yao, hawataki kuachilia, wanasema vile waliagizwa, hawawezi wakaondoka, maana watajua wamekosea. Na je, nyinyi watoto wangu, kwa nini nyinyi mnanikosea kila wakati? Kwa nini hamshiki sheria zangu? Bwana Yesu asifiwe. Wana wale wa Rekabi, Bwana akasema, kwa sababu wametii sheria yao na hawawezi wakageuka, hata mimi Mungu nitawabariki. Akawapatia mashamba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama kuna baraka Bwana anaahidi kwetu, huwa zinapimwa na ile maagizo ya Bwana na zile sheria Bwana amezipeana, anapotazama kama wewe umetii. Ndio sababu anasema ya kwamba ati atamkemea kwa ajili yetu. Kuna watu maombi ile tunaenda ya fasting nyingi, na ninataka niwafundishe hii ndio niwaonyeshe vile tutaacha fasting nyingi za mambo ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Tumebeba fasting za mambo ya bure, tumebeba maombi ya mambo ya bure, tumeacha fasting za mambo ile inafaa. Praise be to God. In fact tunafaa tuende siku zingine 21 kama hizi tumeenda za kumwambia Bwana, kumwonyesha upendo wako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo unakuta mpaka Roho wa Bwana anaanza kuinua watu. Watu wanatoka na testimony. Tukiwa katika maombezi ya 7 days, kuna mtu alikuja akainuliwa, akabebwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mambo inafanyika ambayo imepita mawazo ya mwanadamu. Kwa sababu ya nini? Tumeanza kuingia kwa fasting ambazo ni zile Mungu anagojea. Lakini kwa sababu namba 1 tumefanyika waizi, leo tuthiaga fasting ni cia kwĩra Ngai tũgitĩre, Bwana tulinde. Kazi ya kumwambia Bwana atulinde sio yetu. Praise be to God. Hiyo sio maombi ya kuendea fasting ya 3 days. Bwana akulinde. Wakati umeaminika, ona no ulale nyumba ĩtarĩ mũrango. Bwana Yesu asifiwe. Naonaga wale tunaishi mahali ambapo kuko na magate. Wengine tunafunga na makifuli mpaka tunazungusha waya ingine inaitagwo waya ya stima. Ati nigetha kinya mũici. Ũguo nĩ ũĩ no ũiywo tondũ nawe wĩ mũici. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Tunajilinda. Hiyo kujilinda inasemaga uoga. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri kuelewa kule tumechukua mambo ile Mungu anafaa kuyafanya tukaanza kufanya. Na ndio sababu amesema wengi tunamuita hakuji kutujibu. Kwa sababu kule tunamuitia tumeingia, kama vile mwimbaji mmoja aliimba akasema, amukieni kiti ya mkubwa ya Mungu wetu. Tumekalia kiti cha Mungu because Malachi chapter 3 verse 11 Bwana anatuambia ni kazi yake kumkemea alaye na wala hata haribu mazao ya ardhi yenu. Kwa hivyo kazi ya kukemea, wewe kazi yako ni uwe mwaminifu, Bwana akemee waharibifu, wale wanakuja kuharibu mashamba yako, wale wanakuona wakati umelala wewe haujajielewa, wanapanga vile watakuja kukuvamia. Bwana anawaona, anawakamata kama vile alikamata Haman, hangewezwa, hangekubaliwa aende akaangamize Mordekai. Praise be to God. Sasa maombi, na ndio Mungu anataka kanisa lake lirudi katika njia, maana maombi mengi ya kanisa, in fact unaweza kuja mahali kama hapa, maombi yote tutaomba, hakuna kitu Mungu anaweza toa hapa kama manukato. Maana mengine ni Bwana tulinde, Bwana tusaidie, tufungulie, na hiyo yote ametupatia sheria zile, anasema tukifuata hizi hata hatutamwambia tulinde, atatulinda. Bwana Yesu asifiwe. So Bwana anataka kanisa liondoke, maana sasa tunaitwa watu wa Mungu, lakini akituangalia anashindwa, watu hawa ni wangu ama ni wa baba mwingine? Na ndio sababu siku moja Yesu alikemea watu wanaojiita Wana wa Ibrahimu. Akawaambia kama nyinyi ni wa Ibrahimu, mnafaa kutenda kama Ibrahimu. Kwa sababu watu wote wanajitanisha na mtu fulani, wanafaa kufanana na yeye. So na sisi kuna maombi mengi Bwana anataka tuondoe. Turegete gucererwo ni roho atutwarage iguru uguo, tunapelekwa katika hewa, tunainuliwa na roho, tunabebwa, wengine wanapelekwa heaven, tunaonyeshwa mambo kama saa hii tunafaa kuwa na visions za rapture. Praise be to God. Tukionyeshwa vile Bwana anataka kanisa liandalike kwa sababu ya rapture. No rĩu haha tũrĩ haha tukiona ũrĩa tũtengeretio na banga. Mwathani agocwo. Tunaona vile tumekimbishwa. Sasa maombi yetu ile yote tutaingia hapo ni ya kumwambia Bwana tulinde, na hata tukimuita hazuii ile panga itukate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatujaaminika. Anasema wakati tutasimama na kutii, na hii ni katika fungu la 10, hata mataifa watawaita heri. Kwa hivyo ndio watu waitwe wamebarikiwa, maana hii ni mambo ambayo inaonekana na macho. Mataifa ni watu wanaona na macho. Lazima uwe umebarikiwa na baraka zinaonekana na macho. Praise be to God. Na hizi baraka ambazo zinaonekana na macho, sheria yake ni moja. Number 1 ni hiyo nimeongea, inaitwa tithe. Lazima uwe giver. Tithe hii Mungu alisema ndio apime watu wale, hata wale wagumu sana hawawezi kupeana. Unamulilia Bwana, haukuwa na kazi, anakufungulia kazi ya 100, unapata 100, anakupima aone kama utaaminika. Unakula yote in the name ya kusema 100 ni kidogo sana. Praise be to God. 10 bob niliona siwezi peleka kwa Bwana. Wacheni niwaambie, hata kama umepewa 20 bob, leta shilingi 2. Ithuĩ ta andũ no ithuĩ tũkuona ta woka na madharau. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ambaye anapima uaminifu ataona mtu huyu ni wa haki. Praise be to God. Na hapo ndipo Biblia inafika kutuambia usiogope vile watu watakuona, ogopa vile Bwana anakuona. Maana sisi kama watu tutaona hapa unaweka koboli ati ni tithe. Afadhali hiyo umewekwa na huyo. Praise be to God. Maana mbele za Bwana ameona haki yako, ameona umekuwa mwenye haki, amekuaminia 50, umeaminika na 5 bob kama tithe. Praise be to God. Kesho hata kupatia, maana tithe ndio inahesabiwa kuwa ile dogo sana. Praise be to God. Watu wengi nao wanaaminikaga na tithe, sadaka hawaaminiki. Na tithe ndio Mungu ameita the least, kwa sababu tithe ndio inafaa kuwa dogo. Praise be to God. Kwa sababu ya nini? Tutaona kazi ya saka na sadaka na sacrifices. Katika neno la Bwana. Twende kwanza katika Malachi 27 tumalizie hiyo ya tithe. Malachi 27 verse 30. Nasema ya kwamba tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Kwa hivyo amesema zaka yote, and all the tithe of the land, whether of the seed of the land or of the fruit of the tree, is the Lord's. It is holy unto the Lord. Kwa hivyo hii ni sheria na ni Bwana anaisema. Anasema zaka yote, tithe. Na tithe hii ni ile aliambia watu, akawaambia ya kwamba verse 31, na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya 5 juu yake. Praise be to God. Hii ni ile nilikuwa nasema tunaondolewa mahali pa sheria, tunaingishwa mahali pa neema. Kuna watu huwa wanatembea na tithe zao na wanaingishwa katika mahali pa neema. Ukitaka kukomboa zaka yako iwe ni kitu ambacho kitabarikiwa sana, unaweza kuongezea sehemu ya 5 juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na pamoja na hiyo, hii tena ni pamoja na wale walikuwa wanamuibia Bwana. Ukienda mbele za Bwana unaambiwa lazima ulipe tena sehemu ya 5. Praise be to God. Na kuna watu wale wanataka kuoperate ndani ya tithe, wa operate na grace. Ni watu wale wanajuaga nimeshika 1000, tithe yangu ni 100, lakini sitatoa 100 maana 100 imekalia kiti cha sheria. Praise be to God. Na mimi nataka niondoke kwa kiti cha sheria nikalie kiti cha neema. Kwa hivyo nitatoa 100 na niongezee 20. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyo sasa katika saka zake utakuwa unakuta yeye ni mwaminifu kwa zaka, lakini kuna baraka zinakuja, kuna neema imebebwa hata katika zaka zake. Kwa sababu ya nini? Amejua njia ya kujiondoa mahali pa sheria. Kwa sababu wakati unasema unatoa ukisema hii ni ile nimetoa kwa sababu ndio ilisemwa, umekalia sheria. Lakini ukitaka kujiondoa kwa sheria unaongezea, hata kama ni 10 bob juu ya 100 unaongezea. Sasa wewe utakuwa umeondoka katika sheria na umeingia ndani ya neema. Verse 32 inasema tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitao chini ya fimbo Nilikuwa naangalia sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. Kwa hivyo Bwana akasema zaka yako yote, chochote ambacho kinakuja kwa njia yako, ukihesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, hiyo ya 10 ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni sheria ya watu sasa kuletewa baraka. Si Mungu amekuwa akisema atatubariki? Hii ndio sheria ya baraka. Hii ndio sheria inafanya hiyo mambo Bwana amekuahidi, amekwambia utakuwa na supermarket. Supermarket haitakuja kwa sababu unanena na ndimi zote za malaika na za wanadamu. Haitakuja kwa sababu unaomba 7 good hours, unaingia katika ulimwengu wa roho. Italetwa kwa sababu baada ya kuomba hizo 7 hours unarudi kwa tithe, unakuwa mjanja wa kwanza. Praise be to God. Kwa hivyo anatuonyesha ujanja wake wote, na ujanja ni kusema anatukausha. Tunaweza ishi kanisa kama hili miaka na miaka tukisema Bwana umetutangazia baraka, lakini ndio zikuje. Nilikuwa naambia watu hapa ya kwamba kama Bwana angekuwa anabariki watu wake kwa sababu wanamuomba, saa hii ingia kwa prayer center zile kubwa kubwa, ukuje hata nafasi hakuna. Watu wamejaa kule wanalia, wengine wanasema niko hapa 40 days na nikienda nitamaliza 2 weeks nirudi hapa zingine. Watu wameomba. Ikiwa huku kwa vichaka mahali popote watu wanaomba, ikiwa kwa makanisa ya Bwana mahali kuna maombezi watu wanaomba. Kwa hivyo kama ni maombi ingekuwa ina qualify watu wapokee baraka, si zote tungekuwa milionea, tungekuwa wabarikiwa. Lakini kwa sababu ni kwa nini hata wakati tumemuita Bwana hivyo zote hatubarikiwi? Kwa sababu aliweka sheria na akajua hii sheria sio watu wote watajua kuitii, sio watu wote watajua watakuwa waaminifu. Kwa sababu ya hiyo, kila mmoja ambaye atabarikiwa atakuwa moyo wake umeshikamana na moyo wa Bwana kutii sheria hizo. Praise be to God. Ukisoma katika kitabu cha Genesis chapter 15, nataka tuingie sasa kidogo katika sacrifices. Genesis chapter 15, neno la Bwana linasema, hii nayo ni dhabihu. Nimesema giving ya pili inaingiaga kwa sacrifices, ndio watu wengine wanaita mpaka seed, lakini ni dhabihu. Tunaona hapa wakati Ibrahimu amekuwa akililia Bwana sana. Ukiingia katika Genesis chapter 15 verse 8 inasema, wakati Ibrahimu alinenewa na Mungu na akaambiwa, alimuuliza maswali, ni nani atakaye nirithi? Akaambiwa sio huyo ambaye unafikiria, nitakupatia mtoto wa tumbo lako. Akaamini Bwana. Akarudi akaambiwa na Bwana, na hii nchi nitakupatia wewe na utaweza kuirithi. Ibrahimu akashindwa. Ukisoma katika verse 7 inasema, and he said unto him, I am the Lord that I brought thee out of Ur of the Chaldees to give thee this land to inherit it. And he said, verse 8, Lord God, whereby shall I know that I shall inherit it? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na ua na mwanajiwa. Kwa hivyo nayo dhabihu, sacrifices ambazo watu huwa wanatoa, nataka uweze kushika hapa, maana ni vizuri kutofautisha, maana hizi zote ni giving. Tithe ni giving. Kuna watu wanaunganishaga zote, wanasema niyo na ndatwara ndirenda kumenya niki ndatwara. Bora tithe, sadaka, offering, first fruit, hataki kujua kupambanua. Biblia inasema lazima tupambanue kila kitu. Ndio hata wakati baraka zetu zinakuja, tunaweza kupokea baraka ambazo tunaelewa ni nini Bwana anafanya. So kuna tofauti ya tithe na sacrifice. Tithe sio sacrifice. Maana sacrifice, tithe imemaliza kutuwekea ukuta na ulinzi na imekemea maovu yote na mauharibifu katika maisha yetu na mipango yote tunapangiwa mibaya. Nayo sacrifice kazi yake ni gani? Kuna mtu tuko na yeye hapa katika hii nyumba ya Bwana na yeye maono yake ni makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mmoja tulikaa na dada yangu mmoja akaniambia, wewe nduonaga haha wonaga kuria. Praise be to God. Nikamwambia mimi ni wrong sighted because kila wakati atasikia nikiongea mambo ya kule. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wa aina hiyo tuko na wao hapa wanaotaka kujua vile itakuwa kule mbele. Mwathani agocwo. Mtu wa aina hiyo jifunganishe na sacrifice. Because tunaona hata Ibrahimu wakati alitaka kujua, nitajuaje hii nchi nitarithi? Kuna watu wameahidiwa mambo, lakini kwa sababu hawakujua kazi ya sacrifice. Sacrifice huwa tunainua wakati tunataka Bwana athibitishe lile jambo. Praise be to God. Na uweze kulielewa vizuri, ati ukisikia sauti ya Bwana imesema, wewe hauna mawasiwasi. Kile kinafanya watu wengi wawe na mawasiwasi na mashaka Na hata baraka hizo zinakosa kukuja ni kwa sababu waliponenewa hawakujua mahali sacrifices zinakujia. Ukisikia sauti imetoka kwenu kazini, umeambiwa utainuliwa, utakuwa mkubwa, namba 2, kimbia kwa sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia Bwana hilo neno nimelishika na ni langu. Kwa hivyo ile Bwana atafanya ni kukuja sasa kukunenea vile itakuwa. Praise be to God. Akikunenea hiyo nafasi haitachukuliwa. Nilikuwa nafundisha kuna hata dhabihu zingine tunatoaga na hakuna kitu zinaweza kugonga. Lakini sisi tumegojea ati mimi nimetoa 100 pale ni dhabihu, na pengine kile unapigana nacho ni kitu kinahitaji mpaka Mungu mwenyewe akuitishe. Unajua kwa nini Mungu anaitishaga dhabihu sana sana? Kwa sababu anaona tukifanya dhabihu kama love offering tutatoa tu vile tunataka na kuna mambo hatutayafikia, na sisi tutabaki in the name ya kusema ndakirutire dhabihu Mwathani agocwo. Ni vizuri kujiuliza, ni ndarutire hiyo nilitoa ilifikia kiwango kile Bwana anataka kunifanyia mambo nacho, ama ilifikia kiwango cha mambo yale mimi ninahitaji mbele za Bwana? Ndio tunakutaka sana sana wakati mwingi Mungu ndio hujiitishia dhabihu. Unasikia amekwambia nitolee kitu ambacho kinakuuma, kwa sababu anajua nawe ukitoa hicho mapepo yote ya anga umeyaondoa. Praise be to God. Haitazuilia baraka zile Bwana amekuahidi. Na tena kwa sacrifices, wapendwa, niwaambie ndio Mungu tu anapatiaga watu option mbili. Lakini ukikataa, kwa hivyo kwa sacrifices Mungu anatakaga utoe ama ukatae. Option ngapi? Ni wewe utachagua. Kwa tithe ni lazima, lakini kwa sacrifice ni optional. Praise be to God. Wewe ukiamua kupitishwa na Bwana, sasa ni kulingana na dhabihu zako. Ukitaka kukaa level hiyo Bwana, ukae tu na sauti za Bwana akinena, ni wewe utaamua. Mwathani agocwo. Ndio tunakutaka sacrifice imeunganishwa na moyo wa Bwana na moyo wa mtu, na hiyo ni ile kitu ambayo, wacheni niwaambie, hata ukienda kwa kanisa lolote usikie mtumishi anakwambia enda leta sacrifice ya 500,000, hiyo sio dhabihu, hiyo ni jambo lingine. Dhabihu inakuhitajiki wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ama kama hujui ni nini utafanya, Bwana akwambie, aweke ndani ya moyo wako, maana dhabihu ndio inafanyaga Mungu afunulie mtu. Kwa hivyo inapofika ni mahali pa dhabihu, tena Mungu anatakaga mioyo ya watu ambao wako tayari kutii. Maana watu wengi wakikosa mioyo ya kutii, utabaki tu na masauti. Sauti zinakunenea, unanenewa na sauti, nitakubariki. Lakini unajua Mungu akisema atakubariki, hata yeye isipokuwa ni umuulize. Sheria yake imetuonyesha hapa, si ni Ibrahimu alimuuliza, wewe ukiaga kuuria Ngai, unataka nikufanyieje Bwana? Maana Ibrahimu ndiye aliuliza, akamuuliza nitajuaje? Ukiuliza Bwana aone wewe uko interested na kujua, sasa anakuambia. Pengine anafanya, anaweka ndani ya moyo wako, unaanza kufikiria. Sasa Ibrahimu aliambiwa, akaambiwa enda uliletee vitu tatu. Tumeona ameambiwa nini na nini. Amemwambia unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na ua na mwanajiwa. Aliitishwa vitu 5 na Bwana. Na hizo vitu zilikuwa kubwa kwa sababu ni dhabihu nyingi. Jiwa saa hii ambiwa na Mungu, enda ukatafute jiwa uniambie utaipata miaka ngapi? Na kila ukiweka mtego nayo inaenda. Praise be to God. So ni kusema dhabihu inakujaga kwa watu wale wanataka breakthrough, kama vile Bwana ametuambia mwaka huu ni mwaka wa kubreak forth. Watu wale wanatakaga tu kukaa wamerelax. Nini ndaiganĩrire, nilipookoka nimetosheka. Mtu huyo sasa hutamkuta kwa barabara ya sacrifices. Nilipata kazi ile nimepata, nimetosheka. Mtu huyo hutampata kwa sacrifices. Kwa sacrifices ni mtu ambaye anasikia tuko na kanisa kama hili, lakini hii haijanitosha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusonga mbele. Nikisema hivyo na mimi niwe ready kulipa gharama. Mwathani agocwo. Maana kusonga mbele ndio gharama, na gharama hiyo ndio sacrifice. Praise be to God. Mtu ambaye aliingia kwa ndoa akatosheka atakaa pale, lakini mtu ambaye ataingia aseme hapana, hii haitakuwa ndoa tu ya kawaida, sitakuwa mama tu wa kawaida, nitakuwa mama katika ndoa, lakini mama aliye na tofauti, sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyo lazima aelewe barabara ya sacrifice. Lakini yule anayekaa pale alikaraga hali akiinaga ile wimbo ilikuwa inaimbagwo zamani. Praise be to God. Anaimba tu akiwa tu pale na ni wimbo ya shida. Rĩu ithuĩ tondũ nĩtwakĩrirwo tuikarage o ũguo, tũtũraga o ũguo, si kukaa tu hivyo. Na ndio unaona hii barabara ya sacrifices haieleweki na watu wote. Nao wale wanaingia katika hii na hawajafundishwa, wanaingia vibaya. Ndio sababu mioyo ya wengi imekwazika. Kwa Kwa sababu mtu anaenda anafikiria kutoa dhabihu ni kutoa tu. Anasema kwa sababu tuliambiwa mtu akitaka kubarikiwa lazima atoe dhabihu, anapeleka. Na ndio sababu Bwana akasema ni vizuri kujua mpaka foundation ya mambo yale unasimama juu yake. Kwa sababu ya nini? Kutoa dhabihu sio dhabihu peke yake. Ni utoe dhabihu ambayo itakupatanisha na moyo wa Mungu, na ukipatanishwa na moyo wa Bwana uweze kupokea baraka ambazo umezitarajia. Kwa hivyo watu wale wote mmenenewa, barabara ni kubwa na ni refu njia. Tunaelewa power of sacrifices. Ndio watu wengine tumelilia Bwana sana, milango yetu itafunguka. Wengine mambo yale yamekukibisha, umeishi kupigana nayo. Mambo hiyo yote utaishinda, sio kupitia kwa tithe. Bwana asifiwe, ni kupitia kwa sacrifice. Kwa hivyo hiyo ni sadaka namba 2, na hiyo ndio tunaambiwa na Hagai. Ukisoma Hagai hapo, ile nilikuwa sasa nawaambia. Hagai, ukisoma Hagai 1 na mstari wake wa 5. So tukielewa hii kwanza ya dhabihu ni refu sana na ni kubwa sana. Tukielewa hivyo, tukielewa mambo ya sacrifices, wapendwa, wale wako tayari kupelekwa mbali na Mungu na amewanenea, sasa mtaanza kupenya kwa sababu barabara imetengenezwa. Praise be to God. Lakini ukitoa dhabihu ukisema nimetoa tu kwa sababu tuliambiwa tutoe, hiyo haitawaka kwako. Sacrifices zinataka connection ya Holy Spirit. Ndio kile unafanya hata ulimwengu wa roho unajulikana, mtu huyu kuna kitu amegonga rohoni. Praise be to God. Lakini si utoe dhabihu alafu ulalamike, ama utoe dhabihu alafu usemage si mimi nilitoa. Hiyo unasotoa na unasema si vile nimetoa dhabihu nyingi na sioni zikifanya mambo. Mungu anatazamaga kwanza moyo. Ukiwa na moyo wa kutii, na ndio tunaona Ibrahimu anaitishwa mtoto, anampeleka bila kujulisha Sara, maana alijua Sara hata mukubali, hata kubalisha mtoto yule akatolewe. Akampeleka ndio iwe dhabihu kwake na kwa moyo wake. Biblia inasema verse 5, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, mumepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamukujazwa na vinywaji, hamukujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni milimani, mkalete miti mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno la Bwana linatuambia lazima tujue sheria hii. Anasema zitafakarini njia zenu, mumepanda nyingi lakini mumevuna kidogo. Ni kwa sababu ya nini? Wakati mnapanda hamukutoa za Bwana. Wakati mnapanda hamukuinua dhabihu kwa mambo yale Bwana amewaambia. So mkapanda mkakosa kuvuna. Watu wakaanza tena kulalamika. Wakati wale walipata mishahara waliweka kwa mifuko, wakakuta mifuko yao imetoboka. Ni watu wale wanapokea pesa lakini bado wanalia shida kwa sababu ona ciathiĩ mathirĩ-inĩ na itinamateithia. Praise be to God. Ukitaka kusaidiwa na Bwana, vitu zako ziwe zinatoshea, unapanga unakuta hakuna mahali unaumwa na kichwa. Anzia na sheria ya Bwana. Praise be to God. So tukijua hii mambo ya dhabihu, kuna mambo tutaweza kuyatenda. Unajua ni vizuri kuelewa mambo haya, maana tukiyaelewa wapendwa wetu, watu wengi wetu hapa hawatabaki level ambazo wako ndani yao, maana wengine wetu si waaminifu kwa tithe. Praise be to God. Na Bwana ametuleta siku ya leo. Kwanza nitawaambia tunapoenda kumalizia, Bwana ametuleta hapa. Mimi nikikuja siku ya leo nilikuwa nimepanga iwe Sunday ya shukrani. Praise be to God. Kwa sababu ni maombezi tunamalizia. Lakini wakati nimekuja hapa Bwana akaniambia siku ya leo ni siku ya kurejesha watu wangu katika uaminifu na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukikuja hata tumwambie Bwana tunashukuru, na mambo yale tumeombea, anajua kabisa kabisa kuna watu hatatimizia, na hata watimizia kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu si waaminifu. Ni vizuri kweli kwanza tushukuru, ama ni vizuri kwanza turejeshwe tuaminike ndio tushukuru? Praise be to God. Si ni vizuri tufanye kwanza ya urejesho, alafu tumwambie Bwana tunakushukuru kwa sababu umeturejesha. Praise be to God. So anasema tusitafakari njia zetu. Na mimi hii mambo ya sacrifices ninayajua na ninajua power yake. Jambo lingine ni praise be to God. So nataka kusema wakati unasikia Bwana akisema kuhusu dhabihu, ni kwa sababu wewe ukiwa pale na usikie Mungu na uwe mwaminifu, mambo mengine kwako sio kung'eng'ana. Bwana Yesu asifiwe. Because Hata tukiomba maombi yote na sisi si waaminifu. Ati unaenda mbele za Bwana unafunga, unamwambia Bwana panua kazi yangu, nibariki. Now in the real sense unakuta ya kwamba wewe si mwaminifu. Hiyo maombi yako yote Bwana anaiweka kando. Anagojea mpaka siku ile utaaminika, milango mingine ianze kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri kuelewa ya kwamba Bwana anasema tupande milimani, tukate miti, tujenge nyumba, naye ataifurahia. Akiifurahia atatukuzwa. Akitukuzwa ndani ya hiyo nyumba, nataka nikwambie mambo yale yote unagojeaga hata hautayang'ang'ania, utayapokea. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ni katika sacrifices. Tumebakisha tatu ambazo ni free will offering, na hiyo ni ile giving, ni zile vitu unapeanaga kwa hiari. Hiyo niliongea nikasema ukisoma Exodus chapter 35 verse 20 na Proverbs chapter 28, hiyo tu ndio nitasoma Proverbs. Exodus inasema tupeane kwa hiari, tutoe vitu zetu kwa hiari. Kwa hivyo Mungu anataka kulirudisha kanisa mahali. Hata si kuitwa watu watakuwa wanaitwa tokeni mfanye, watu watakuwa wanafanya kwa hiari yao. Bwana Yesu asifiwe. Ati unaweza ongereshwa leo useme nimeenda kwa nyumba ya Bwana nimetoa. Unamo katika kitabu cha Proverbs 28. Proverbs 28 verse 22 inasema ya kwamba, na hii tulisemewa mpaka tukasema tusomewe mpaka na Kikuyu, maana tulisikia kama Kikuyu ndio iliingia vizuri. Sijui kama leo tutasomewa na Kikuyu. Bwana Yesu asifiwe. Inasema ya kwamba mwenye husuda afanya haraka kuwa tajiri, wala haufikiri uhitaji utakaomjilia. Hizi zote ni sheria Bwana ameandika hapa. Ati mtu yule ambaye hiyo imesema ya kwamba mtu wa jicho ndefu, jicho kubwa. Praise be to God. Mtu aliye na jicho, unajua mtu aliye na hilo jicho refu ni mtu ambaye anakuwa na saa zingine ako na wivu na yeye si giver. Bwana Yesu asifiwe. Sio ni neno limeandikwa na Bwana. Ati mtu wa husuda, mtu ambaye si mpeanaji, sio giver, anakuwa na moyo wa kutamani sana kutajirika, lakini kulingana na kiungu hajui ni umasikini unamngojea. Praise be to God. That's why wakati Bwana anasema tuwe watu ambao watapeana kwa hiari, kwa kujipendea, si kusukumwa, ni ili wewe uhesabiwe kutokuwa mtu wa husuda, uhesabiwe kutokuwa mtu ambaye ako na jicho ndefu. Si mtu wa wivu ndiye anakuwa na jicho ndefu, anaonaga ya mwingine anasema Ngai no ũrĩa rĩu ararutire kũ kĩndũ kĩu. Praise be to God. Lakini yeye akiambiwa apeane hapeani. Lakini mtu huyo utasikia akiwa na huo wivu anataka abarikiwe, kumbe hajui ile kitu itampata ni umasikini tupu. Bwana Yesu asifiwe. So wakati Bwana anasema hivyo, anataka tuwe watu ambao ni givers, watu ambao, na ndio sababu nilisema wakati tulikuwa kwa tithe, nikasema Mungu anagojeaga sadaka ya hiari ndio inafaa kuwa kubwa kuliko tithe. Lakini wengi tulifundishwa tukajua sadaka ya hiari ni mashiriki ile tumebakisha kwa shopping. Bwana Yesu asifiwe. Tithe ninaweza kuipanga na niweke vizuri, lakini sadaka ya hiari, iwapo nilikuwa nanunulia watoto vitu nibakishe 25 bob, hizo ndizo sadaka. Hiyo sasa ni kusema mtu huyo naye utajiri, maana sadaka hizi pamoja na first fruit, hizo ndizo zinaleteaga watu utajiri, na pamoja na alms. Sadaka hizo tatu, free will offering, first fruit na alms, hizo huwa zinaletea mtu kupanuka na utajiri. Bwana Yesu asifiwe. So wakati wewe si giver wa sadaka ya hiari, ile tunatoaga hapa sadaka ya sadaka, ati wewe ni mwaminifu sana kwa tithe, na wakati unataka Mungu afungue milango, wewe ni mwaminifu kwa sacrifice, ukose kuwa mwaminifu kwa free will offering. Sasa ni kusema utagojea utajiri, lakini umasikini unakuja. Utagojea kutajirika, ile mambo inakupata ni ya umasikini, kwa sababu sheria hii imewekwa ili tuweze kumtolea Bwana. Na ndio nilikuwa nafundisha naambia watu, wakati umeshika 1000, kama tithe yako ni 1000, I mean 100, sadaka inafaa kuwa 300. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka inafaa kuwa juu ya tithe, maana hiyo ndio unaonyeshaga Bwana, nimegundua umenibariki na kuna vitu umenipatia. Sasa Bwana akikupima katika hizo njia, maana ya kwanza ni sheria unatimiza, na kitu chochote cha sheria hakuna kitu unahitaji kuangalia vile inaleta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ukiwa na deni ya banki uende ulipe, una expect wakuambie kitu ama wakupatie kitu? Lakini ukienda kwao uwaambie nimewapatia hizi vitu muniwekee, na sina, sitaki deni, sitaki kukopa, hakuna kitu yenu, niwekeeni. Wakati unaenda kuchukua, si hata faida wanaweza kukupatia wao. So Bwana anataka tukielewa mambo haya. Exodus 35 Nikukimbie tu hapo kidogo, sitaki kukaa kwa sababu ya wakati wetu. Exodus chapter 35 verse 20 inasema, basi mkutano wote wa wana wa Israeli wakaondoka hapo mbele ya Musa, wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apenda, nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania na kwa utumishi wake na kwa hayo mavazi matakatifu. Nao wakaja waume kwa wake wote waliokuwa na moyo wa kupenda. Praise be to God. Kwa hivyo sadaka huwa zinatolewa na watu walio na moyo wa kupenda. Na ndio wakati tunaambia watu toeni sadaka, tunawaambiaga ndio mtu aliye na moyo wa kupenda. Na hiyo si kitu unaweza kutwa na mtu akwambie haujatoa lazima utoe. Hiyo si cha lazima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nao wale wanafanya hivyo wanaelewa secret ambazo zimefichwa katika hiyo sadaka. Anasema wale wote waliokuwa na moyo wa kupenda wakaleta vipini na hazama na pete na muhuri vikukuu na vyombo vyote vya dhahabu, kila mtu aliyetoa toleo la dhahabu la kumpa Bwana. Ukiteremka huko chini utasikia hata wengine walienda kwa manyumbani kwao, kila mmoja akatoa mambo yale yeye ako nayo. Kuna wengine walikuwa na nyuzi, kuna wengine walikuwa na vitu zingine. Yaani kila mtu alikuwa nacho. Hicho ndicho alikuwa anamtolea Bwana. Kwa hivyo wakati tunaelewa maana ya haya mambo yote, wapendwa, tutaondoka katika level. Kuliko tushindage hapa tunaombea Bwana, tubariki, ondoa kanisa lako katika umasikini. Na wale tunaombewa tuondoke katika umasikini. Hatufanyi sheria zile Bwana ametufanyia, ametupatia. Kwanza sisi sio tithers. Bwana asifiwe. Na ndio hao maombi tumeombewa yote, tukiombewa yote tukose kuwa givers ambao Bwana anagojea, baraka hazitakuja. Kwa sababu alitangulia na kutuambia yeye si kigeugeu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu wa haki, anafuata barabara ya haki. Katika Proverbs chapter 3, Proverbs chapter 3 verse 9 to 10 inasema ya kwamba Proverbs chapter 3 verse 9 to 10. Ya kwanza ambayo itafanya Bwana aweze kuingilia mambo yetu. Wengine wanafanya biashara, biashara ile yote umefanya, faida ile yote umepata ya kwanza unaifanya kuwa malimbuko ya kwanza. Wale ambao wako mashambani, unakuta mtu kuku zake zimeanza kutaga, mawe yote imetagwa ya kwanza, anaifanya kuwa malimbuko ya kwanza. Na pamoja na hiyo, Bwana ametuambia tumtolee malimbuko ya kwanza ya uzao wetu, watoto wetu wote, Bwana akasema ni wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu huwa tunasikia tukiambiwa first born wote ni wa Bwana. Na kama yule mtoto utataka umrudishe kwako awe wako, lazima umkoboe. Utalidimu huyo mtoto. Kumlidimu ni kusema nini? Ukuje umlete kwa nyumba ya Bwana na dhamana inayotoshana na yeye. Ndio sasa umtolee dhabihu na wewe urudi na mtoto. Praise be to God. Ikizidi hapo, wengine wengi sana wanafanywa kuwa watumishi. Sasa wanatolewa kwa Mungu bure. Wanakuwa sasa hao ni wa Bwana, kama Samueli. Hana alimtoa kama malimbuko ya kwanza, na yeye ndiye alienda sasa akiwa kule anafanya Hana kwamba hiyo ni first fruit. Na tena kuna alms. Alms nayo ni katika Proverbs 28:27, mahali ambapo tulikuwa bereni 28:27, na tukiwa hapo tutaweza kuona mambo yale Bwana anataka kwa njia ya kuelewa mambo haya yote, kwa sababu Bwana anataka tukaweze kuyashika, na tukiyashika, wapendwa, wengine wetu tutapita viwango zile tumekuwa na tufike sasa katika mambo ambayo Bwana anatuambia katika Proverbs chapter 28 verse 27. Nagusia hiyo kwa sababu nasikia ni vizuri, kwa sababu Bwana anataka tuyashike yote kwa ajili ya wale ambao hatukuwa pamoja na wao. Mwenye kuwagawia maskini hata hitaji kitu, bali afichaye macho yake atakuwa na laana nyingi. Hii nayo ni ya watu wale ambao wanatakiwa sasa waingie kwa watu wawasaidie. Mwenye kuwagawia. Na hiyo ndio inatuikishaga kwa kanisa, inatuleta kwa ile tunaitaga mercy ministry. Vitu zile tunatoa wakati tunaitana, tunatoa kwa sababu ya kupelekea watu wale hawana chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tunaitana kupelekea watu wale hawana chakula, tunawafikia. Hiyo ni kusema mtu huyo ambaye hufanya hivyo hata hitaji kitu, bali yule anaficha jicho. Unaona kuna watu wako na shida, lakini unafanya ni kama hauoni. Watu hawa watakuwa na laana. Kwa hivyo ni vizuri yale maombi tuombe tukimwambia Bwana tunataka Hitaji na tukose kuelewa mafundisho kama haya, tutaomba lakini tutajikuta tunaenda miaka nenda miaka rudi. Na Bwana ametuleta hapa atufungie mlango wa mambo yale yametusumbua miaka mingi. Praise be to God. Maana mambo mengi hata tumeyaombea, tumeenda fasting za mambo mengi, lakini kwa nini hazifanyi kazi? Hiyo ndio swali Bwana anataka tujiulize. Kwa nini hayafanyi kazi? Ni kwa sababu hatukuaminika na fungu la kumi. Wengine Mungu, mtu anakaa hivi unasema nafikiria nitoe kitu fulani, anaweka kwa bahasha ya fungu. Praise be to God. Yaani tukia ati unasema ninafikiria niweke hii. Unaweka na haujahakikisha kama hiyo ndio tithe. Mtu huyo pia lazima arudi katika utakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe. Na uaminifu. Na ya mwisho ndio tuweze kumalizia hapa, niweze katika First Samuel chapter 2 verse 12. Verse 12. First Samuel chapter 2. Kuhusu wana wa Eli, akaniambia wana wa Eli walikosa kuwa waaminifu. Na kwa sababu ya kukosa kuwa waaminifu wakakula vitu takatifu ambazo zilikuwa zimetengewa Bwana. Na walipokula zile vitu, verse 12, ilileta maafa. Na unajua wakati maafa inakuja haikujagi ghafla. Unajua Mungu wetu si wa kuharakisha ati kwa sababu umemuibia leo uanguke tu leo. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwaga process. Anakupatia time aone kama utarekebisha. Akiona hujarekebisha, hasira yake ikifika juu, anaachilia jambo na mwanguko sasa unakuja. Hapo ndipo Bwana anataka aweze kututoa. Biblia inasema basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani ilivyokuwa kwa watu wakati huo. Mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani, nyama ilipokuwa katika kutokota, naye akawa na uma kwa meno matatu mikononi mwake. Praise be to God. Na ile uma wa meno matatu, kwa hivyo zile fork tunatumiaga hazijaanza sasa, zilianza hata wakati wa Eli. Praise be to God. Walikuwa wanakuja na hizo fork, wanatoa. Praise be to God. Wanapotoa, naye hutia kwa nguvu humo chuguni au birikani au sufuriani au choboni nyama yote iliyoinuliwa kwa huo uma, kuhani huichukua mwenyewe. Ndivyo walivyofanya huko Shilo kwa Waisraeli wote waliokuja huko. Tena kabla ya kuteketeza mafuta, huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoswa, bali nyama bichi. Tena ikiwa mtu yule amwambia hawakosi, wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utoe kadiri roho yako itakavyopenda. Ndipo husema sivyo, lakini sharti unipe sasa hivi, la hunipi, basi nitaitoa kwa nguvu. Hao ni wana wa Eli. Hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hawa wana wa Eli, kwa sababu ya mambo yale walifanya ya kuchukua vitu za Bwana, wakati nilikuwa ninaomba Bwana akaniambia hivyo ndivyo ametazama kanisa lake akaona na mwili wa Kristo. Na nikasikia kilio kingi sana, maana Bwana aliniambia ni wakati watu wangu waweze kumrudia Bwana, waaminike, maana vitu zile Bwana amesema ni zake, wengi wamezikula. Praise be to God. Kwa sababu ya kuzikula, kazi zile tunajaribu kufanya, badala tubarikiwe, ni laana zinatufuata. Badala tuinuliwe, unakuta wale pia nao wamefanya, wamepokea pesa, unakuta mambo ile imefuata, ni mambo yasiyo mazuri. Bwana akaniambia utaongoza watu wangu. Kuna wakati nilikuwa nawafanyia, nawasomea na ninawaambia aina ya dhabihu ambazo tunakuaga nazo, na katika hizo aina za dhabihu nikawaambia tunakuaga na 5 types za sacrifices. Ya kwanza nikawaambia ni burnt offering, ya pili nikawaambia ni grain offering, ya tatu nikawaambia ni peace offering, ya nne Bwana akaniambia ndio tutafanya. Mimi sikufikiria kuna wakati tutafanyishwa hii. Na nilipokuwa ninafundisha hapa nikaambia Bwana, nikaambia watu hapa, kama tungekuwa tunafuata maagizo ya Bwana, kuna dhabihu hatungetoa. Bwana Yesu asifiwe. Zinaitwa sin offerings. Praise be to God. Na zimeandikwa katika Leviticus chapter 4 Na chapter 5, hiyo yote ukisoma imeongea kuhusu sin offerings. Zile Bwana alisema, wakati watu wangu nimewaambia wafanye mambo, wakose kufanya, wanafaa ndio niwarejeshe, sitawarejesha hivyo tu, watakuja na dhabihu za dhambi. Bwana asifiwe. Sasa Bwana akaniambia ni wakati tukaweze kumrudia Bwana, na dhabihu zile tutatolea Bwana zitaitwa dhabihu za dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tuenende mbele za Bwana tukajiombee, maana Bwana amegojea kulirudisha kanisa lake katika mahali pake, kurudisha watu wake katika baraka zao, kuwarudisha mahali ambapo anaweza kushuka na aweze kuwasikia. Lakini tukikaa hivyo, wengine tunahesabiwa kuwa waizi kwa tithe, wengine hatujui kufanya sacrifices zetu ili hali tunagojea Bwana atuinue. Wengine hatujui kutoa free will offerings, dhabihu hizi zote, first fruit ambayo Bwana amesema itatuletea upanuzi. Wengine tumekaa katika wokovu, tunamwambia Bwana tupanue, lakini anapokuja kutupanua anakuta sisi sio watu wanahitaji kupanuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tuenende mbele za Bwana tukaweze kujiombea. Fungua tu kinywa chako, ukiweza kupiga magoti enda mbele za Bwana sasa. Ikiwa kupitia